Pita huku, unaenda wapi? Naenda huko, mtafika mpaka kule. Hivyo safi. Usiwarudishe nyuma bwana, mimi nilikuwa nataka wapite huku karibu huku. Wanaporudi hata wale viongozi wanakwenda wanawaachia. Nimeshavaa nguo mimi siku hizo tano. Nakuwa kama sio watundu. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Ni Harith Othman Nkussa Sanda na Hato Ibn Mriva al-Bolisi al-Iranjei. Hapa ninapozungumza niko jijini Dodoma. Kwa mujibu wa saa yangu ni saa 11 na dakika 28 kwa saa za Afrika Mashariki. Hapa unaona kuna dalili adhimu ya kuingia ZAFA hapa, ZAFA ambayo imefunguliwa na Sayyidul Fadhil, kaimu mufti, si mwingine ni Sheikh Ali Ngeruko Al-Mukarram ambaye pia ni naibu kadhi mkuu wa Tanzania. Kuliani kwangu yuko Sheikh Ramadhan, huyu ni mwenyekiti wa jumuiya ya vijana wa Kiislamu wilaya ya Kondoa kule mji mtukufu. Lakini Sheikh Ayubu Hussein Al-Bolisi Iranji naye yuko huku upande wa kushoto Al-Qadiri, na kule Al-Akhi Khairallah naye yupo huku, kwa sababu yeye alikuwa ndio naibu katibu wa kamati ya watendaji ambao walikuwa wanaandaa maulidi haya. Yuko hapa naibu katibu. Naomba useme kwa haraka haraka kwamba nini kinachofuata, lakini wilaya ya Hanang nayo hapa Sayyidul Fadhil. Sema unaitwa nani?
Naitwa Sheikh Muhdi Said Ronka, Sheikh wa wilaya ya Hanang.
Sheikh wa wilaya ya Hanang, bila shaka ni mkoa mtukufu wa Manyara. Mkoa huu unakuwa mtukufu kwa sababu unapakana na wilaya tukufu ya Kondoa. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupo katika uwanja wa Jamhuri kwa ajili ya kupokea ZAFA kubwa ya kitaifa ambayo inaadhimisha mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, nikiwa ni kaimu au katibu msaidizi wa kamati ya watendaji wa Maulidi ya kitaifa. Tunawakaribisheni, karibuni sana kwa usiku huu wa leo kwa katika mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naitwa Alhaji Sheikh Musa Maulid Kalwanyi, wa Mwanza.
Naam, na yuko mzee mwingine pale
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Sheikh Ahmed Suleiman Mkoma, kata ya Kizota, iko Dodoma. Na
Alhaji Khairallah, chukua microphone.
Naam.
Umesema hapa kila kitu kiko sawa sawa takriban.
Naam.
Naam, na nguo yako ya kijani inaonyesha unamkaribisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hebu tupe msafara wa kutoka Manyara ukoje mpaka sasa?
Msafara kutoka Manyara kwa wilaya zake zote tano wameshahudhuria katika uwanja huu wakiongozwa na shekhe wetu wa mkoa Sheikh Muhammad Hamis Kadidi. Wote wapo katika mawanja haya ya bwana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na kwa sababu wewe ni naibu katibu, unalala saa ngapi na unaamka saa ngapi ili kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri?
Kwa leo kwa mtume hakuna kulala, na utamshangaa mtu atakayepata usingizi katika mahadhara hii.
Na katika mahadhara hii ya kuadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam, sallallahu alaihi wasallam.
Na kabla sijamaliza niende kwa Alhaji Alqadiri, maana lazima amalize kwa mdadi kidogo.
Mashallah, mimi naitwa Sheikh Ayub Hussein Juma, niko mkoa wa Arusha na ni shekhe wa kata na ni imamu pale na ni kamati ya wahamasishaji. Leo kwa ajili ya kuswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pana mambo mengi makubwa kama anavyosema Allah tabaraka wa taala, wama arsalnaka ila rahmatan lil alamin. Kuna mambo mengi yapo hapa. Kwa inshallah Arusha wamekuja mabasi takriban kama manne, wilaya zote za Arusha zimefika zote, wilaya za Arusha zote tumehamasisha na alhamdulillah mhadhara imekaa vizuri, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kheri inshallah, na haya yanayopatikana hapa iwe ni ibra kwetu sisi na iwe mazingatio kwetu sisi kwa kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dhul jalali hasbuna Allahu dhul kamali rabbuna Allahu dhul jalali Rabbuna Allahu dhul jalali.
Si mwingine ni Shaibu Swale Simba, afisa habari BAKWATA mkoa wa Singida. Hapa tuko katika viwanja vya Maulid. Muda si mrefu ZAFA inaingia.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Ni uwanja wa Jamhuri Dodoma, na muda sio mrefu ZAFA itaingia hapa ikiwa ni saa 11:54. Arif Othman Nkussa sana na hapa Ibn Mriva. Na hapa ninao akina mama kutoka maeneo ya Kyerwa kule nyumbani, na hawa hapa wamekuja kwa ajili ya kuhudhuria maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naanza kwa kuwaonyesha jukwaa kuu na mpangilio, na muda sio mrefu utaona ZAFA zinaingia hapa moja baada ya nyingine, na hapa ni Dodoma.
Masafa yale wamekwenda katika hospitali maalum wa taifa, kila mmoja aondoke nao. Tunawaomba watu wote waikae vizuri na hata haya magari.
Darwesh, hatujafanya kazi yetu eh? Nakutafuta sasa hivi tu.
Waandishi wa habari. Arif Nkussa, mwandishi mkuu wa Mufti Samaha Bakar bin Zubesa, naona tayari ameshajipanga kuchukua matukio mbalimbali. Arif Nkussa ni mmoja katika watu makini sana katika kutoa taarifa mbalimbali kupitia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA.
Haji Mustafa Rajab Shaban anaongoza. Naam, simame hapo, wapewe mikrofoni pale, hakuna mikrofoni ya chini. Mtu wetu wa sound system, mic ya chini. Naam, wazee wamesimama.
Kumpokea Sheikh Mustafa Rajab Shaaban na timu ya wazee wakimwadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ahsantum sana. Wazee wamesimama wa baraza la ulama, kaimu mufti amesimama na jukwaa kuu limesimama kutoa heshima. Watu wote wazunguke, mazafa yazunguke, watu wapite nyuma huku. Naam, mabango haya, soma mabango katibu.
Naam, katika mabango ambayo yanapita katika uwanja huu, moja limeandika hakuna nabii, haikuwa Mtume wetu Muhammad sallallahu